Wakati huo huo ni kwamba Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ametoa onyo kali kwa wanakandarasi ambao wamepewa jukumu juu ya vifaa vya matibabu katika vituo vya afya, akiwahitaji kuhakikisha kuwa vifaa hivyo vinafanya kazi ili kutoa huduma inavyohitajika kwa wananchi. Amewahimiza vijana kwenda kupima na kutibiwa saratani mapema ili angalau kupunguza vifo vinavyotokana na saratani, ugonjwa ambao kwa hivi sasa ni chanzo kikuu cha vifo duniani kote.
Akiongoza maadhimisho ya mwezi wa hamasa kuhusu saratani ya matiti akiwa Msambweni, kaunti ya Kwale, Waziri Nakhumicha ameibua kuwa baadhi ya vifaa vya matibabu hospitalini hasa vya kukodisha havifanyi kazi na kunyoosha kidole cha lawama kwa wakandarasi wanaohusika na vifaa hivyo wasije wakakandamiza huduma za matibabu kwa Wakenya.
Ukijua equipment yako iko hospitali na haifanyi, hakikisha inafanya. Haswa yule ambaye wa dialysis pale yuko. Kwa sababu najua hii ni media na atanisikia. 2 kati ya 5 ndio zinafanya kazi. Kufikia Jumanne wiki ijayo, lazima hizo dialysis zingine 3 ziwe zinafanya kazi. La sivyo avunge virago, akwende tulete mtu mwingine ahudumie watu wa hapa.
Katika hatua inayotoa msukumo wa maazimio ya serikali kwa afya, zaidi ya wahamasishaji wa afya ya jamii 1600 katika kaunti ya Kwale walipokezwa vifaa vya matibabu ikiwemo seti ya huduma ya kwanza na simu ya kunakili taarifa za afya ya jamii.
Alisema atawatrain, si mumetrainiwa? Alisema atawapatia kit, si mmepata? Alisema atawapatia smartphone mpya, mumepata hamjapata? Na nataka kuhakikishia kuanzia mwisho wa huu mwezi sisi kama national government tuko tayari kupeana stipend yetu.
Isitoshe, waziri huyo akiandamana na waziri wa uchumi wa rasilimali za bahari Salim Mvurya, waziri wa kawi Davis Chirchir, ikiwemo viongozi wa kaunti ya Kwale, alizindua rasmi miradi 6 katika hospitali ya rufaa ya Msambweni ambayo ni pamoja na wodi mpya ya wanawake, chumba cha kuhifadhi dawa na kiwanda cha oksijeni.
Kitu tunaomba tutumieni facility zetu. Zile huduma tunaendelea kuboresha kila uchao. Kwa hivyo tunaomba tutumie facility zetu. Na pia katika masuala ya saratani, leo hii tunafanya screening hapa, lakini haitokomea hapa. Kwa hivyo usisite. Katika masuala ya kansa, ukiyatambua mapema yanatibika haraka.
Hatua hii ikiazimia kuimarisha huduma za afya kwa wakazi wa eneo la Msambweni. Rais William Ruto vilevile atazuru kaunti hiyo siku ya Jumatano wiki ijayo kuzindua miradi mbalimbali. Paul Muniru, Runinga TV47 kutoka kaunti ya Kwale.